Ni kupeleke katika mkao wa wabunge wa chama cha UDA ambao kwa sasa wanakutana hapa Nairobi kujadili mengi kabisa. Kumbuka mkutano huu unajiri siku moja tu baada ya kinara wao ama kiongozi wa UDA Naibu Rais William Ruto jana kualikwa kama mgeni mashuhuri katika mkao wa Musalia Mudavadi kujitangaza kwamba anawania urais. Mwanahabari wetu Kennedy Mureithi yuko huku, wacha sasa tujiunge naye moja kwa moja atupashe. Mureithi, anga ikoje katika mkao huu wa wabunge wa UDA?
Naam, asante sana Lofty Matambo, kama unavyosema hapo, tuko mita chache tu kutoka kwa makao yake makuu ya naibu rais William Ruto hapa katika eneo la Karen, na dakika chache tu huenda labda kabla ya saa 7 wakajitokeza kupata kuhutubia wanahabari na kutuambia je, ni yapi ambayo yamejiri katika mkutano huu ambao tunaarifiwa ulianza mwendo wa saa 3 asubuhi. Wabunge walifika hapa na wamemiminika zaidi ya wabunge 100 ambao wanahusishwa na chama cha UDA. Kumbuka chama cha UDA kina mbunge mmoja tu na ni mbunge wa Kiambaa. Hao wengine wote ni wale ambao wamekiasi chama cha Jubilee na wanahusishwa na chama cha UDA, huku wakinuia katika uchaguzi mkuu ujao wa Agosti wataweza kujiunga na chama hiki na kuwania na nyadhifa tofauti tofauti na chama hiki cha UDA. Kwa sasa hivi yale ambayo yanajiri ama yale ambayo sisi wenyewe tunatathmini yamepata kuzungumziwa katika mkutano huu ni uhusiano mpya, huku naibu wa rais William Ruto katika kikao cha jana cha ANC pale ambapo Musalia Mudavadi aliidhinishwa kuwania urais, alipata kusema yuko tayari kuungana na wengine ambao wana nia tofauti ama wana nia sawa na zake, huku wakitarajia kuwa katika safari ya mwaka wa 2022 watapata kutembea pamoja. Kwa hivyo yale ambayo yanajiri ama baadhi ya wale ambao wametuzungumzia wanasema wanaweza kupiga tathmini ya mavuno ambayo wameweza kuyafikia hadi sasa, vuno kubwa likiwa lile la kupata uungwaji mkono wa Musalia Mudavadi hapo jana na wale ambao wako katika chama cha ANC. Kumbuka jana Musalia Mudavadi aliweza kuwaleta pamoja zaidi ya wajumbe 2,000 wa chama chake katika ukumbi wa Bomas na maelfu ya wanaomuunga mkono pale katika ukumbi ule wote wa Bomas, na akiidhinisha kuwa kwenda mbele ataweza kufanya kazi na wengine. Naibu Rais William Ruto akitangaza kuanzia Jumatano hii, yani kesho kutwa, watakuwa na mkutano katika eneo la Nakuru, huku wakimaliza mkutano wao Jumamosi katika eneo la Mlima Kenya. Na haya yote yatapata kuangaziwa. Lakini pia la mno Lofty ni kuwa katika kurejea kwake kwa bunge hapo kesho, mkutano huu wa wabunge watapata kujadili, je, wana idadi yoyote ya kusukuma chochote pale bungeni? Hapo jana walikuwa wakisisitiza wakija pamoja idadi yao inakaribia wajumbe 165. Ni swala ambalo sisi wenyewe hatujaweza kudhibitisha, bali ni matamshi ambayo yalisemwa na wale ambao walikuwa wamepata fursa ya kuzungumza katika ukumbi huo wa Bomas. Na iwapo wataweza kushirikiana katika utendakazi wao pale bungeni, je, wataweza kushinikiza baadhi ya mabadiliko ambayo wamekuwa wakisisitiza? Na je, ajenda ya serikali itaweza kushindwa? Kwani iwapo wabunge wa UDA watajiondoa au wabunge wa ANC watajiondoa na kuungana naye wabunge ambao wanahusishwa na UDA katika pale bungeni, basi idadi ile yao huenda ikasukuma masuala kadha wa kadha pale bungeni. Kwa hivyo tunasubiri tuone, je, wale wabunge wa ANC na wabunge nikisema ni maseneta na wale wa bunge la kitaifa, iwapo watakuwa katika mkutano huu, na iwapo watakuwa, je, watasema utendakazi wao utakuwa ni upi? Kumbuka hii ndiyo awamu ya mwisho ya bunge kabla waweze kufunganya virago vyao na kwenda kutafuta uchaguzi mwezi wa Agosti. Kwa hivyo kuna masuala kadha wa kadha ambayo tungetaka kuuliza, na pia pale iwapo wanahabari tutapata fursa, tutapata kuuliza uhusiano huu kati ya UDA na ANC utaandaliwa kivipi, na mkataba ambao wameutia sahihi unawapa fursa ipi wao wenyewe. Kuna maswali kadha wa kadha ambayo yamejitokeza na wao wenyewe tunataka tuwaulize, je, uhusiano huu unamfaa nani? Na iwapo unazifaa pande zote mbili, utaendeshwa kivipi? Kuna masuala kadha wa kadha ambayo yanajitokeza Lofty, na tutapata kujua Je, ni yepi ambayo yamekubaliwa? Katika ukurasa wake Dennis Itumbi, ambaye ni miongoni mwa wale ambao wanaongoza masuala ya mazungumzo hapa katika himaya ya naibu rais William Ruto, amesema wataweza kutuonyesha baadhi ya wabunge, magavana na watu watajika ambao tayari wameanza kujiunga na chama cha UDA. Tunangoja tuone ni wapi hao ambao tayari wataweza kuonyeshwa. Kuna baadhi ya magavana ambao tuliwaona jana katika msafara wa naibu rais William Ruto, na je, leo watakuwa? Kuna wabunge ambao watakuwa hii leo asubuhi. Kuna picha ambayo imetolewa na ni picha ya mbunge wa Starehe Charles Njagua anayejulikana kwa jina la utani kama Jaguar, ambaye amekiasi chama cha Jubilee na amejiunga na UDA. Yeye amekuwa miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakipambana na wakimpigania Rais Uhuru Kenyatta, na sasa amekiasi ama ameuasi mrengo huo na kuingia chama cha UDA. Kwa hivyo tunasubiri tuone ni yapi haya ambayo wataweza kutuonyesha na iwapo muungano huu unaendelea kuwa imara. Kumbuka naibu wa rais William Ruto pia alikuwa amesema yeye hataki kuwa na miungano, lakini alibadilisha msimamo huo na hivi sasa anataka vyama vya kisiasa ambavyo vitaungana naye huku akitafuta urais na uongozi Agosti mwaka huu. Lofty.
Naam, asante sana. Jana pale Cleophas Malala, seneta wa Kakamega, akasema tayari tetemeko la ardhi limechukua wawili. Tunafurahia kwamba Kennedy Muriithi hakusombwa na yale maporomoko na mmomonyoko wa tetemeko, lakini asante sana, atakuwa endelea kutupasha akiwa katika mkao huu wa UDA.
Nilisombwa.